Na basi tukitafakari hayo ni kwamba huku mgomo wa walimu ukielekea kumalizika wiki yake ya tatu kote nchini, wanafunzi hasa wanaotarajia kukalia mitihani ya kitaifa ndio ambao wameweza kuathirika zaidi kutokana na hali hii. Wanafunzi ambao wametoka familia maskini wameathirika zaidi kutokana na kuwa walikuwa wakitegemea chakula kinachotolewa shuleni. Na si hayo tu, wanafunzi wa darasa la 8 kutoka kaunti ya Samburu wamelazimika kusoma huku wakiwa wanachunga mifugo.
Ni taswira ya kawaida katika eneo la Samburu, watoto kuchunga mifugo hasa wanapotoka shuleni. Lakini sasa imekuwa ni kila wakati baada ya walimu wao kugoma kwa wiki ya tatu sasa, watoto katika eneo la Loikas wamepata maskani mpya ya kusoma. Huku wanapochunga mifugo, inabidi wale wanaotarajia mitihani ya kitaifa kufungua vitabu vyao na kusoma, kujikumbusha angalau machache. Ni wanafunzi wa darasa la 8 ambao bila shaka wazazi wao hawana uwezo wa kuwalipia masomo ya ziada nyumbani. Mgomo wa walimu umekuwa kikwazo kikuu kwao. Wanahofu kuwa huenda wasiweze kukabiliana vilivyo na mitihani.
Natamani sana kurudi shule kusoma, lakini walimu sasa tutafanyaje kurudi shule bila walimu?
Nitasomaje na anachunga ng'ombe? Tuliwacha zamani kuchunga ng'ombe tukaenda shule. Sasa tunarudi tena kuchunga. Na niko darasa la 8. Nilikuwa natamani kwenda shule ya Alliance.
Wanafunzi wasio darasa la 8 nao wameathirika pakubwa katika hali ya kusikitisha zaidi. Baada ya shule kufungwa, tunawapata nje ya shule wamepanga foleni kutafuta chakula ambacho hupikiwa shuleni kila siku, isipokuwa sasa hamna chakula hicho baada ya mgomo huo kuanza. Japo wametembea mwendo mrefu masaa kadhaa kuja hapa kutafuta shibe, wanakumbana na kufuli milangoni na jiko ambalo ni dhahiri halijatumika kwa muda. Wanarudi nyumbani na njaa, nyumbani ambako hakuna chakula. Ni athari kuu za mgomo kwa wanafunzi masikini ambao wameachwa kama mayatima, wakitumai kuwa mgomo wa walimu utaisha ili warudie maisha yao ya kawaida. Agnes Penda, KTN Leo.